Huu umeridhiwa pia na baraka za Mwenyezi Mungu kwamba leo hii tunahitimisha shughuli zetu tukiwa tumeishi hapa salama, kama ambavyo jiji la Dar es Salaam lenye maana ya eneo salama. Mungu atupe rehema zaidi. Lakini pia niwashukuru wadau wote mlioshiriki maonesho ambayo pia na mimi nimepita hapo nje, maonesho mazuri yenye mvuto, yenye kuonyesha kazi zote zinazogusa madini. Niwapongeze wote, na kama mko hapa ndani tujipigie makofi, kwa sababu yametoa mwelekeo wa mkutano huu, na ndio ambao mmeitikia wito kwa kuhudhuria kwa wingi sana kule kwenye maonyesho, lakini hapa ndani. Hii inadhihirisha nia yenu ya dhati ya kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kuwa sekta hii ya madini inakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi na kwa maeneo yote yanayotoa mchango wa madini, ikiwa ni sehemu ya mchango wa uchumi wa nchi yetu. Lakini pia niwapongeze na kuwashukuru sana watendaji wote wa kamati ya maandalizi kwa uratibu na hatimaye kufanikisha mkutano huu wa maonyesho haya ya madini. Mmefanya kazi kubwa na nzuri, na sote tumeshuhudia mafanikio hayo hasa kwa mwaka huu wa 2022. Niendelee kuwashukuru sana wageni wetu kutoka nje ya nchi, wako mawaziri, makatibu wakuu, watendaji wakuu kwenye sekta mbalimbali, lakini pia mabalozi ambao tumewapeleka kwenye nchi za nje kituwakilisha, kwamba kuja kwenu kwenye mkutano huu hakika mmeonyesha manufaa na ukubwa wa tukio hili. Naomba nitumie nafasi kuwakaribisha Tanzania, kuwakaribisha kwenye jiji letu la Dar es Salaam, na kwa wale ambao mmefika kwa mara ya kwanza, nataka niwahakikishie kwamba Tanzania ni nchi salama, na kwa hiyo mmefika mahali sahihi kwa ajili ya maendeleo ya nchi zetu mbili, huko mlikotoka na hapa kwetu. Na kwa hiyo niendelee kuhakikishia kwamba mtamaliza shughuli zenu mkiwa salama na mtarudi nyumbani mkiwa salama. Lakini basi niwape wito, Tanzania ni nchi iliyopata neema kubwa ya kuwa na vivutio vingi. Na kwa hiyo basi, baada ya kumaliza shughuli hii, mimi nikihitimisha hapa, msirudi nyumbani kwanza, tembeleeni vivutio vyetu. Tuna mlima Kilimanjaro, mlima mrefu kuliko milima yote Afrika, mlima ambao unaweza kuona ukiwa kokote, lakini ili kuupanda lazima uje Tanzania, ndio nyumbani kwa mlima Kilimanjaro. Tembeleni pia hifadhi za wanyama, ziko nyingi tu: Serengeti, Ngorongoro, Tarangire, Ruaha, Mikumi, Mwalimu Nyerere National Park na maeneo mengi tu, mpaka Gombe kule Kigoma. Yana vivutio vingi sana sana sana. Nenda mkashuhudie. Lakini usiishie huko, vuka bahari, kaone ufukwe wa pande ya bahari mzuri wenye mchanga mweupe kabisa ambao huwezi kupata mahali pengine isipokuwa Zanzibar. Karibu sana. Tunaamini kwamba na nyie mkirudi mtakuwa mabalozi wa nini Tanzania kipo, hasa kwenye sekta ya utalii. Ndugu washiriki na wadau wa sekta madini, kipekee kabisa naomba nimpongeze Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, waziri wetu wa madini, kwa kuhakikisha kwamba mkutano huu unaendelea kuwa fursa kwa wadau wa sekta madini kwa kila mwaka kukutana hapa, kubadilishana mawazo, uzoefu, lakini pia kubainisha changamoto zinazokabili sekta ya madini. Nimeambiwa mkutano wa mwaka huu mmejadili kwa kina kuhusu mazingira wezeshi kwa wawekezaji wetu, na kwamba mkutano huu umekuwa na manufaa makubwa sana kwa kukutanisha serikali, wachimbaji, taasisi za fedha, wachenjuaji na wadau wote wa sekta madini. Huu ni mwendelezo mzuri sana wa kuwaleta karibu pamoja na serikali ili tufanye kazi kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri, hongera kama nilivyosema awali kwa kazi hiyo. Naamini kwa upande wangu, ninaamini juhudi hizi zitaendelea kuzaa matunda na kuongeza mchango wa sekta madini kwenye uchumi wetu wa taifa hili. Ndugu washiriki na wadau wa serikali, kabla sijaendelea kuendelea na salamu zangu na shughuli na maelezo mbalimbali kuhusu mkutano huu, nilikuwa natoa utangulizi, lakini nimekuja na salamu zenu.
za baraka na heri zenye upendo kutoka kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Amenituma kuleta salamu kwenu, pokeeni salamu zenu. Lakini pia jana tu mlikuwa hapa na makamu wa rais ambaye anajua leo nafunga, nilipokuwa namwaga akanituma pia kuleta salamu zake tena. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa Dr. Philip Mpango. Viongozi hawa wawili kwa pamoja wamenituma nije kuhakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita iko bega kwa bega na wadau wote wa sekta hii ya madini, kwamba serikali hii inathamini mchango wenu na iko tayari kuendelea kufanya kazi pamoja na nyie. Itashirikiana na nyie katika nyanja zote na hatimaye kuimarisha na kuendeleza sekta hii ya madini hapa nchini, kila mmoja kwa aina madini anayoifanyia kazi. Lakini na mimi nataka nitumie nafasi hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye huwa anatoa maelekezo mara kwa mara kwenye sekta ya madini kwa lengo la kuhakikisha kuwa wadau wa sekta hii ya madini wanapata kutumia nafasi hiyo kuboresha uchumi wao binafsi, lakini wakati huo huo tunaboresha uchumi wa taifa letu. Hii ni dhamira ya dhati kabisa ya serikali yetu ya awamu ya sita katika kukwamua na kuendeleza sekta hii ya madini hapa nchini. Lakini pia serikali inayo nia kuhakikisha kuwa inajua undani wa changamoto na kero mnazokutana nazo katika kazi zenu, na kwamba serikali iko tayari kushirikiana na wadau wote ili kuzipatia ufumbuzi wake. Na Mheshimiwa Waziri ameeleza ziko changamoto ambazo zinaweza kutekelezwa na watendaji wetu huko huko waliko, lakini ziko changamoto ambazo zinaweza kuja huku ngazi ya kitaifa ili tuzishughulikie. Nataka niwahakikishie yale yote yanayogusa ngazi ya juu tutayafanyia kazi. Tunatamka haya ili kuwapa imani kwamba serikali yenu iko makini, iko macho na inafuatilia mwenendo wa sekta hii. Wote mnatambua wiki tatu zilizopita nilikuwa Mererani kuona maboresho tuliyofanya kwenye uchimbaji wa zao hili, madini haya, lakini kupokea changamoto, na nimewaambia hapa kwenye mkutano huu imejitokeza changamoto ya masoko yake na mahali pa kufanyia kazi, kufuatia kauli ile ya awali ya kwamba soko la Mererani liwe Mererani. Naona limekwaza kwaza kidogo. Nimewasikia, tumewasikia, na tarehe zifuatazo kama sio tarehe 27, 28 tutakuwa jijini Arusha. Tutakutana pamoja, tutazungumza. Hakuna kinachoshindikana. Ndugu washiriki na wadau wote wa sekta madini, nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya mkutano huu ya mwaka huu 2022 inayosema mazingira wezeshi kwa uwekezaji kwenye sekta ya madini. Kauli mbiu hii ni thabiti na inasawiri azma ya serikali ya awamu ya sita katika kuimarisha na kuendeleza sekta ya madini hapa nchini. Imekuwa ikitaka wachimbaji wapate unafuu kupitia sheria zetu, na pale sheria inapokuwa ni kikwazo kuwepo fursa kuzirekebisha ili kuweka mazingira wezeshi kama kauli mbiu ya mkutano huu ambavyo inasema. Tumeshafanya marekebisho mengi ya kisheria kwenye sekta ya madini, na ndio kwa sababu sekta ya madini sasa inakuwa kwa kasi, hata kwa mapato yanaenda vizuri. Na tumefanya marekebisho haya na kanuni zake kwa ushirikiano na nyie wadau. Na wadau mmeweza kutumia nafasi hii ya vikao vikubwa kama hivi kubainisha changamoto za kisheria, na sisi serikali tunazichukua, na hata yale ambayo mmejadili yatakayogusa sheria tutazifanyia kazi. Nataka muone na mpate imani uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu inayoshughulikia madini na waheshimiwa wabunge hawa walioko hapa, wajumbe wa kamati hii, maana yake ni nini? Kuja kusikiliza changamoto zenu zinazogusa sheria, na bunge kama chombo kinachotunga sheria ndio chenye mamlaka kufanya marekebisho hayo ya sheria. Kwa hiyo kama mlisita sita huko kusema, mkipata fursa tena semeni tu. Serikali yenu ina mapenzi makubwa Bunge letu lina mamlaka ya kutunga sheria, lakini dhamira ya dhati kwa vyombo vyote kwenye sekta ya madini ni kubwa mno. Nimemsikia waziri wa madini kutoka Burundi atakuja kujifunza hapa. Njoo tu, hakuna shida. Na hizi nchi hizi ni marafiki. Tutaendelea kukutana mara kwa mara kujadili mwenendo wa sekta ya madini. Tanzania nayo inahitaji kujifunza kutoka kwenu. Kwa hiyo muite pia na waziri mwenza ili hao atembelee na yeye, badala yenyewe kuwa mnakuja peke yenu huku Tanzania. Nilikuwa nazungumzia kauli mbiu. Kauli mbiu hii ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ambayo sasa tunaitumia kutoka mwaka 2020. Ilani ile iliweka bayana malengo mahususi ya uwezeshaji katika sekta ya madini. Malengo haya ni pamoja na kubuni na kuimarisha utekelezaji wa mipango ya kuwezesha uchimbaji wadogo na wale wakati hata wachimbaji wakubwa. Lakini pia sio wachimbaji tu, na wawekezaji, kwa maana wanaofanya biashara, wale wadogo wadogo, wakati na wakubwa. Kwa nia thabiti ya Chama cha Mapinduzi kwa kuelekeza serikali kutekeleza hili, ndio hiyo inayotuleta hapa mbele yenu kuja kueleza nini tunatekeleza kwenye eneo hili. Na kama wako viongozi wa Chama cha Mapinduzi, nataka niwahakikishie kwamba agizo lenu la chama tawala kwa serikali tunaendelea kulitekeleza. Na wadau wote muwe na matumaini kwamba maagizo ya chama tawala yanaendelea kufanyiwa kazi, na wala msisite kueleza yale yanayoathiri kwenye utekelezaji wenu wa kila siku. Dhamira ya Chama cha Mapinduzi ni kubwa, nasi kama serikali tunawajibika kutekeleza hayo. Haya ni pamoja na ujenzi wa miundombinu muhimu kwenye maeneo yanayowezekano ya kufanya uwekezaji ambayo yanaanzishwa. Tuna migodi inaanzishwa mikubwa, tunaendelea kutoa leseni kwa wachimbaji, na kwa upande wa wachimbaji wadogo tunaendelea kutenga maeneo na kuwapatia leseni kwenye maeneo ambayo yana taarifa za msingi za kijiolojia. Utoaji huduma za utafiti kwa gharama nafuu, tunaendelea na kazi hiyo. Kuwaendeleza kutoka uchimbaji mdogo, tunataka muwe wachimbaji wa kati, lakini mwisho muwe wachimbaji wakubwa. Hamwezi kuwa wachimbaji wadogo tu miaka yote. Na nitoe wito kwa chama cha wachimbaji wadogo kiendelee kuratibu shughuli za wachimbaji wadogo na kuwahamasisha wachimbaji wadogo hawa sasa kwenda kwa wachimbaji wakubwa. Hakuna shida. Tume ya Madini inafanya kazi kubwa ya kubaini wapi kuna madini na ni madini ya aina gani na ni kiwango gani. Viwanja vipo, tumeshaagiza halmashauri zitangaze maeneo yote yenye fursa ya madini ndani ya halmashauri zake, na wale ambao wanataka kujitokeza kuwekeza kwenye uchimbaji wapate leseni, wasimamiwe, wasaidiwe, wahudumiwe kufikia hatua hiyo. Kwa hiyo tunataka hayo yote yajitokeze. Naamini wizara sasa mtalisimamia vizuri na mfanye hivyo ili Watanzania waweze kunufaika. Ndugu washiriki na wadau wa sekta ya madini, lengo la serikali yetu ni kutumia rasilimali za madini kwa manufaa ya nchi yetu, lakini pia kuboresha uendeshaji wa shughuli za madini hapa nchini. Ili kufikia lengo hilo, ni dhahiri kuwa ipo haja kubwa sana kujenga mazingira wezeshi ili sekta iweze kuimarika zaidi na itoe manufaa zaidi kwa kila mmoja anayejishughulisha na uchimbaji wa madini, hata biashara ya madini. Niwashukuru tena na tena kwa jinsi mlivyoendelea kutoa michango yenu ya mawazo kwa uwazi kabisa, hususan mlipotamka kero zinazowakuta huko mnakofanya shughuli zenu. Na kwenye mkutano huu naamini utaendelea kubeba changamoto hizo na zifanyiwe kazi, ili mkutano mwingine mje mpeane mrejesho wa utekelezaji wa changamoto hizo. Ahadi yangu kwa niaba ya serikali kwa ujumla kwamba tutaendelea kufanyia kazi haya na kufanya mazingira haya yaweze kuwa wezesho. Ndugu washiriki na wadau wa sekta madini, kama sote tunavyofahamu, uchimbaji madini ni uwekezaji wa muda mrefu, na hivyo uwepo wa maonesho na mkutano wa madini kila mwaka ni fursa muhimu sana katika kuendeleza sekta ya madini nchini. Nafahamu kuwa mkutano huu umetoa fursa kwa wadau mbalimbali wa sekta ya madini wa ndani na nje ya nchi kutambua fursa za uwekezaji zilizopo kwenye sekta ya madini hapa Tanzania, lakini kujua mazingira rafiki ya uwekezaji yaliyowekwa na serikali yetu katika sekta hii. Kubadilishana mawazo ambako mmekufanya kupitia mkutano huu, tunaamini sasa kila mmoja ataondoka hapa na jambo la kwenda kufanya kwenye maeneo yake. Lakini vile vile kupitia mkutano huu mmeweza kujionea bidhaa zile za madini kule, kama ambavyo leo nimepata nafasi ya kwenda kuona uongezaji thamani wa madini yetu, jambo ambalo serikali imepigia kelele kwa muda mrefu kwamba madini haya tuongezee thamani hapa nchini. Nimepita kwenye banda moja nimekuta heleni, pete na mapambo mbalimbali yanayotokana na madini yetu, na uongezaji thamani huo unafanywa hapa nchini. Kwa tumeanza vizuri. Sasa tupanue wigo. Nitoe wito kwa wawekezaji sasa kununua mitambo na kuwezesha na kuweza kuongeza thamani hapa nchini. Hiyo ndio njia pekee itakayoleta thamani madini yetu hapa Tanzania. Kwa na mimi niendelee kupigia debe eneo hili. Tujitokeze wawekezaji wengi pia wa kuongeza thamani. Zamani ilikuwa haiwezekani. Na mimi nimetoa mfano mara nyingi kwenye Tanzanite. Tanzanite iko Tanzania pekee, tena mkoa wa Manyara, wilaya Simanjiro pale Mererani. Lakini Tanzanite ilikuwa inaonekana inazalishwa huko ambako na nyinyi mnakujua, na wao ndio walikuwa wanapata oda na kila kitu, na waongeza thamani walikuwa wanaonekana wao ndio maarufu. Tumetafuta utaratibu, kila anayetaka Tanzanite lazima ajue iko Tanzania. Na tunataka sasa wale walikuwa wanaenda huko waje wapande ndege watue Kia waende Mererani, ndiko ambako Tanzanite ipo. Tunataka kitu hiki nacho kijulikane, Tanzania itangazwe huko, lakini pia nyie mnaoshiriki kwenye uchimbaji, uongezaji thamani, mpate faida za kutosha. Haya ndio malengo ya serikali. Kwa hiyo mjadala wenu naamini utaunga mkono jitihada za serikali hizi za kutoa mianya ya kuongeza thamani ili na nyie mshiriki kila mmoja kwa namna yake. Lakini pamoja na mada ambazo ziliwasilishwa wakati wote wa kikao, sitaki kuzungumza, lakini najua kulikuwa na siku ya kwanza, siku ya pili, imeeleza pia namna ya kupata mitaji kwa kila mmoja na sekta anayofanyia kazi. Tumekaribisha taasisi za kifedha. Nimeona NMB wako hapa, Azania wako hapa, NBC si mpo? Hawapo. CRDB mpo? NBC wapo, CRDB wapo. Hizi ni taasisi zetu, lakini najua ziko benki nyingine, taasisi za kifedha. Nini tumezungumza nao? Ni kujiridhisha kuwa kila mmoja anayekwenda kuwekeza kwenye madini na anataka mtaji, mitaji inapatikana kwenye taasisi zetu za fedha. Na nimeshiriki mara kadhaa maonesho, lakini pia kwenye masoko nimekuta benki zote zimeweka tawi lao humo. Nataka niwaambie, hutaweza kuwekeza kwa fedha yako ya mfukoni, ni ngumu. Nenda kakope, nenda kakope. Usiogope kukopa, usiogope madeni. Na uzuri siku hizi mabenki yote hayauzi nyumba ya mkopaji, si ndio? Mabenki siku hizi mnauza nyumba? Hawauzi nyumba, hawauzi nyumba za watu. Nenda kakope, anzisha mtaji kwa ajili ya biashara madini. Madini yapo ndani ya nchi yako, fedha ipo, iko benki, ni wewe tu kwenda kuzichukua. Anzisha mradi. Shida ni nini? Ndugu wa Tanzania, kukopa ni muhimu, lakini dawa ya kukopa kulipa deni. Si ndio? Watu wa benki na wao wenyewe wamefurahi. Maanake watu wa benki usiposema mrudishe, wanaona oho, kumbe anakuja kuchukua tu hapa. Kwa hiyo tumeendelea kuhamasisha taasisi za fedha, na ndio kwa sababu leo wako hapa. Pamoja na mada zile, Tumeeleza uwezeshaji wa mitaji au ushiriki wa wazawa kwenye local content na wajibu wa makampuni kwa jamii inayozunguka migodi hiyo CSR, lakini kuhamasisha matumizi ya teknolojia mbadala ya uchenjuaji wa dhahabu bila kutumia zebaki. Nilipata nafasi kwenda Geita kuona uwekezaji mkubwa sana wa uchenjuaji. Nimepata nafasi kwenda Chunya na kutembelea wadau wanaochenjua. Hakika Watanzania sasa tumefika mahali pazuri kwamba hata Watanzania tunamiliki mitambo mikubwa hiyo hiyo iliyokuwa inakaa huko tukaifuata, sasa iko Tanzania. Tujipigie makofi katika hili. Na wahamasisha kuendelea kuwekeza kwenye uchenjuaji ili kurahisisha process ya kupata madini kwa asilimia 99.9999. Inawezekana. Ndugu washiriki na wadau wote wa sekta madini, nipende kusema tu kwamba leo nimefurahishwa sana kusikia sekta madini inavyozidi kuimarika, na hii imetokana na kuimarika kwa utendaji kazi wa sekta madini, wizara yenyewe, lakini pia tume yetu na watendaji ndani ya wizara. Hongera sana, hongera sana Mheshimiwa Waziri na timu yako, tuwapigie makofi kwa kweli hawa wanaifanya. Kuimarika kwa utendaji pamoja na mambo mengine kumekuwa ni chachu ya mafanikio hasa wakati huu, na sote ni mashahidi kuongezeka kwa mchango wa sekta hii. Hata pato lake limeimarika pia. Leo hii tumefikia pato la taifa tumefikia asilimia 7.9. Niendelee kutoa wito kwa watendaji wetu wa sekta madini kuongeza juhudi kwenye utendaji wenu ili sekta imarike zaidi. Lakini pia tunataka sekta hii iweze kuvuka malengo na kufikia asilimia 10 ya pato la taifa ifikapo mwaka 2025 kama ambavyo ilivyokuwa imebainishwa kwenye dira yetu ya maendeleo ya taifa. Ndugu washiriki na wadau wa sekta madini, mtakumbuka pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, alipokuwa anahutubia hapa kwenye ufunguzi wake jana, alionyesha kuridhishwa sana na mwenendo wa sekta madini kutokana na mabadiliko yake kwenye sekta hii, mabadiliko ya kisheria, lakini mabadiliko haya, maendeleo ya uzalishaji, ushiriki wa wadau mbalimbali. Haya yote yalizungumzwa vizuri na rais wetu, makamu wa rais wetu Dr. Philip Mpango. Na kwa upande mwingine, hata kiongozi wetu mkuu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapenda kuona sekta hii ya madini inakuwa nguzo muhimu ya uchumi wa nchi yetu. Na kwa sababu hiyo ameendelea kuipa umuhimu wa kipekee sekta hii ya madini na kutambua ushiriki wao kuja kwenye tukio hili. Lakini pia anatamani kuona hiyo ni kwetu sisi watendaji kuwa tunarekebisha haya ambayo yanawakwaza watu wetu wa washiriki kwenye madini. Na mimi nataka niwahakikishie, ili mradi tumepata maelekezo sisi watendaji tutasimamiana kuhakikisha kwamba changamoto zenu zinatatuliwa. Ndugu washiriki, nimesikiliza kwa umakini sana wakati mnawasilisha maazimio ya mkutano huu kupitia kauli ya katibu mkuu, lakini baadaye waziri, hata pale walipokaribishwa wadau wetu, wadhamini wetu. Nimejifunza jambo ambalo pia ni bora kwa ajili yetu sote, na hasa msisitizo wa kuongeza thamani ambao pia nimeueleza awali kwamba hiyo ndio njia pekee itatuletea mapato makubwa. Lakini nimeweza pia kuibua hoja za msingi kuainisha changamoto mbalimbali kama nilivyosema awali, pamoja na ugumu wa upatikanaji wa mitaji ambao tayari nimeshaelekeza taasisi za fedha, changamoto za kupatikana kwa masoko ambazo naamini kupitia vyama vya wachimbaji ambavyo viko hapa vinaweza vikatupa mwelekeo wa masoko yake, lakini wawekezaji wakubwa msaidie kuelekeza wengine kujua masoko yalipo. Lengo letu ni kuhakikisha kuwa kila mmoja anayafikia, lakini wote ni mashahidi jitihada zilizofanywa na serikali yetu ya kuanzisha masoko ya awali kwenye ngazi ya wilaya na mkoa ili kuondolea usumbufu wa kwenda mbali zaidi ambako pia ungeweza kupata kutumia gharama kubwa au kupata madhara ya kutembea umbali wote. Lengo ni kutaka kuunganisha wewe na masoko ya awali kwenye maeneo yako.
Na masoko haya awali kwenda masoko ya kati na masoko makubwa. Hatua hii inatutia moyo kwa sababu tumeanza kuona mafanikio yake. Serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kujenga mazingira hayo, na kauli hii ya mwaka 2022 inathibitisha hili kwenye uwekezaji wa sekta hii. Hatua ambazo pia zinaendelea kuchukuliwa ni pamoja na kuwakutanisha wachimbaji wa madini na taasisi za fedha ili kuwezesha upatikanaji wa mitaji. Hilo jambo liko kwenye mpango kazi wa wizara. Lakini la pili, serikali inaendelea kuboresha taasisi zilizo chini yake ili ziweze kutoa huduma nzuri zaidi kwa wachimbaji. Kwa mfano, serikali kupitia GST imeandaa kitabu cha namna ya kupata sampuli kwa lugha ya Kiswahili kwa lengo la kuhakikisha kila mchimbaji anafanya uchimbaji kisayansi. Lakini tatu, GST wamepeleka huduma za maabara katika maeneo yenye wachimbaji wengi wa madini na baadaye huduma hizi zinapatikana kwenye maeneo yote nchini kama ambavyo zinahitajika. Nne, Shirika la Madini la Taifa STAMICO.